What's good my people, what's pumping? My name is Mix Miss. Asante sana kwa ambaye umeendelea kuwa karibu na sisi kwa ajili ya kuzinyaka zile habari zote za burudani ambazo zimekuwa zikikugongea vichwa vya habari kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Na hapa ndipo sehemu sahihi ambapo tunazikusanya habari zote kisha tunakusogezea kwako kote ulipo. Hii inaitwa Bongo Plus, sehemu sahihi ya kuzipata habari zote za burudani. Kama nilivyokuambia, mimi naitwa Mix with the Super Duper. Unaweza kanicheck Instagram, napatikana kama jina la Mix Miss underscore, lakini pia sisi tunapatikana Instagram kama Bongo Plus TV, lakini YouTube pia tunapatikana kwa jina hili la Bongo Plus. Ingia kule kama bado hujasubscribe, please mfanye ubonyezi wa maneno subscribe au bonyeza hicho kialama cha kengele uwe wa kwanza kuzipata habari zote burudani. Sasa moja kati ya taarifa ambayo nimeona ni share sasa hivi ni taarifa kubwa kabisa kwenye industry ya muziki wa Afrika. Ni taarifa kuhusiana na tuzo kubwa za muziki duniani. Hapa nazungumzia tuzo za Grammy kwa mwaka 2021. Tunafahamu kwamba tuzo za Grammy mwaka 2020 zishatoka mwanzoni mwa mwaka huu, na Burna Boy all the way from Nigeria alitutoa kimasomaso bara la Afrika baada ya kushinda kwenye ile tuzo au katika kile kipengele cha Best Global Music Album kupitia album yake ya Twice as Tall, na ndipo akaamua kuchukua ile Best Group Album kwa upande wa International. Burna Boy bana akafanya ikawa ni moja kati ya mwaka mzuri sana kwake. As we know kuhusiana na tuzo za Grammy, hizi ndo tuzo kubwa kabisa za muziki duniani. Grammy kwa mwaka 2021. Sasa tuzo hizi zitatolewa Januari 2022. Tayari vipengele mbalimbali vimetoka, lakini good news kuhusiana na muziki wa Afrika ni kuhusiana na hii tuzo ya Best Global Music Album, na si mtu mwingine zaidi ya yule jamaa kutoka kule nchini Nigeria. Hapa namzungumzia Starboy Wizkid Dayo anavyopenda kujiita kwa jina la Big Wiz. Sasa Wizkid ameungana na baadhi ya wasanii wengine katika kipengele cha gombania tuzo, ikiwemo ile tuzo ya Best Global Music Performance, lakini pia Best Global Music Album. Bana Wizkid ameingia kwenye nomination ya tuzo hizo. Kipengele cha Best Global Music Performance kimeingiza wasanii kutoka Afrika akiwemo Wizkid na albamu yake ya Essence, Angelique Kidjo pamoja na Burna Boy, ngoma inaitwa Do Yourself, Femi Kuti ngoma inaitwa Papapa kutoka Nigeria, lakini Angélique Kidjo na Yo-Yo Ma ngoma inaitwa Bleu. Lakini kipengele cha Global Music Album pia kimeingiza wasanii wengine kutoka Afrika ikiwemo Wizkid albamu yake ya Made in Lagos, lakini Angelique Kidjo ya albamu yake ya Mother Nature, Angelique Kidjo anatoka Benini, lakini Lockdown ya Voice of Banbon kutoka Ghana, lakini Femi Kuti Regas pia kutoka Nigeria. Watu kutoka Afrika Magharibi wamekuwa wakifanya kitu kikubwa. Kitu kikubwa cha kujifunza hapa ni kuhusiana na bi mkubwa aitwaye Angelique Kidjo. Bi Angelique Kidjo bana amekuwa nominated kwenye tuzo za Grammy kwa miaka mitatu mfululizo. Toka mwaka 2019 aliingia kwenye kipengele cha Best Music Global Album akashinda. Nakumbuka kipindi kile alikuwa anagombania tuzo hii pamoja na Burna Boy, ambaye kwa kipindi kile Burna Boy alikuwa ameacha albamu yake, lakini alishinda huyu bi mkubwa anaitwa Angelique Kidjo. Lakini kwa mwaka 2020 pia Angelique Kidjo aliingia kwenye tuzo hizi kwenye kinyang'anyiro hicho cha Best, ambako pia Burna Boy alikuwepo na Burna Boy akaweza kushinda kupitia albamu yake ya Twice as Tall. Lakini this time around mwaka 2021 pia bi mkubwa huyu Angelique Kidjo ameingia tena kwa mara ya tatu, lakini this time around anachuana na Wizkid kupitia albamu yake ya Made in Lagos, lakini pia kupitia wasanii akiwemo Wizkid, Angelique Kidjo, Femi Kuti pamoja naye pia Bimama Angelique Kidjo. Sasa hii imekuwa ni good news kwenye muziki wa Afrika. Watu wengi wamekuwa wakitoa maoni, lakini kitu kilichozua maneno mengi ni kuhusiana na why wamekuwa ni wasanii pekee kutoka Afrika Magharibi. Hatujaona msanii yote kutoka upande wa Afrika Mashariki, lakini upande wa Afrika ya Kati, lakini pia upande wa Afrika Kusini, nazungumzia Southern Africa, hatujaona msanii yote akiingia kwenye hivi kipengele cha Best Music Album, lakini wamekuwa ni wale wale watu kutoka Afrika Magharibi, na hii imekuwa ni kama halam sasa kwa wasanii wanaotoka pande hizi ambazo nimezitaja, ikiwemo Central, East and Southern part of Africa, waweze kuchangamkia fursa, waachie madude makala, album zilizoenda shule, ili mradi na sisi next time tuweze kuingia kwenye kinyang'anyiro hichi cha kung'ania tuzo kubwa za muziki barani Afrika. Hizi tuzo bana, kwa miaka ya nyuma zilikuwa ni tuzo ambazo hatutegemei kuona vichwa kutoka Afrika vikigombania tuzo hizi na kushinda, lakini miaka mitatu imekuwa ni kitu cha kawaida sana kuona kama mtu kama Bimama Angelique Kidjo anaishikilia hii tuzo ya Grammy, lakini Burna Boy anaishikilia hii tuzo ya Grammy, Starboy pia yupo na anaendelea kuwepo, lakini hatuoni watu kutoka East Africa, hatuoni watu kutoka Central na Southern Part of Africa. Na hii imenikumbusha moja kati ya interview aliwahi kufanyiwa Diamond Platnumz. Aliwahi kusema katika moja kati ya tuzo ambazo anatamani kuja kuzimiliki ni au kuzishinda ni pamoja na tuzo hii ya Grammy, na alienda mbali na kusema endapo siku itatokea akawini tuzo atafanya bonge moja la party pale uwanja wa Taifa, atafanya party kubwa, atadondosha mkwanja, atadondosha madolari kwenye ile party, ataalika watu wote waweze kutokea kwa ajili ya kupiga picha na hii tuzo. Unapozungumzia tuzo ya Grammy ni moja kati ya tuzo kubwa, na kuna baadhi ya wasanii au majina makubwa yako nchini Marekani nikikutajia hapa ambayo hayajawahi kushinda hii tuzo, unaweza ukashangaa. Mtu kama P Diddy tunamfahamu, ni mtu ambaye ameandaa album ya Burna Boy Twice as Tall, lakini unaambiwa yeye hajawahi kumiliki tuzo ya Grammy. Na wapo wasanii wengi sana wakubwa wenye majina makubwa, watu kama kina Ashanti, watu kama kina Nelly, hawajawahi kumiliki kabisa hii tuzo ya Grammy. Ni tuzo kubwa yenye heshima na ambayo wasanii wengi kutoka mataifa yote duniani huwa wanapambana kuhakikisha kwamba wanaika makabatini. Lakini kuna baadhi ya watu ambao wanaongoza kuchukua tuzo ya Grammy akiwemo Beyonce. Unaambiwa Beyonce mpaka sasa hivi anamiliki tuzo za Grammy 36. Na huyu ndo mwanamuziki mwenye tuzo nyingi za Grammy kuliko wasanii wengine wengi. Lakini pia unaambiwa miongoni mwa rappers wenye tuzo za Grammy wengi ni pamoja na rapper Shangin Papi, hapa namzungumzia Drizzy Drake all the way from Canada. Ni rapper mwenye tuzo nyingi za Grammy kuliko marappers wote kwenye game ya Marekani na muziki wa dunia. Lakini upande wa East au upande wa Afrika, Mama Angelique Kidjo anaweka rekodi kuwa ndo mwanaafrika wa kwanza kushinda tuzo hii, lakini pia kuwa moja kati ya wasanii kutoka bara la Afrika ambao wamekuwa nominated mara nyingi sana kwenye hizi tuzo kubwa za muziki duniani. Nazungumzia tuzo za Grammy kwa mwaka 2021. So what's your comment kuhusiana na hii story yote? Una maoni gani kuhusiana na hii taarifa? Wasanii wetu wa Afrika Mashariki wanafeli wapi? Kina Harmonize, kina Diamond, kina Alikiba, kina Nandy, kina Zuchu, Sauti Sol wao pia wanaweka rekodi kwa sababu walishirikishwa kwenye ngoma iliyopatikana kwenye album ya Burna Boy. So wao pia ni wasanii pekee ambao wana mchango au wana certificate za kumiliki wa hii tuzo ya Grammy. So kwa upande wao wanaweza wakajivunia kwamba wao pia wameshawahi kumiliki angalau certificate kutoka Grammy. Sasa hao wengine wetu wanafika wapi? Wanafeli wapi? Wana kitu gani cha ziada ambacho kinawafelisha kuhakikisha kwamba wanatakiwa kupata hii tuzo za Grammy? So hem, dondosha comment yako hapo Instagram yetu ya Bongo Plus TV au dondosha comment yako kupitia hapo Bongo Plus YouTube, hii sio kulika nayo. Lakini kama bado hujasubscribe, mimi nakuomba nenda ka subscribe kwenye YouTube channel yetu ili uweze kupata habari zote kiundani zaidi. Lakini pia ambaye wewe hujatufollow Instagram na Facebook na Twitter, fanya utufollow ili uweze kuwa wa kwanza kuhakikisha unazipata zile habari zote za burudani. Mimi naitwa Mix Me the Super Duper Presenter in town, siku hizi Dracula Salpe 9395 behind the mic nahusika kusogezeza habari. Big shout out kwako, big shout out kwa producer anaitwa Edo Bura. Check Instagram anaitwa Edo Bura underscore. Next time is gonna be a good.